Mtoro TV.
Katika darsa iliyopita tuliishia nguzo ya 14 ya sala ambayo ni at-tashahhud al-akhir, tashahudi ya mwisho. Na mwenye kitabu alituambia wayakfi an yakula, yatosha kusema attahiyatu lillah, maamkizi mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au maamkizi mema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamun alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ewe mtume na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Salamun alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu wema wenye kutenda mema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akaendelea alkhamisa ashara, faradhi ama nguzo ya 15 katika nguzo 17 za sala, akasema as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, ni kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa aqalluha, na uchache wake huko kumtakia rehma ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi, ni kusema maneno hayo Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mola wa haki telemsha rehma juu ya bwana wetu Muhammad wa ala alihi, na juu ya jamaa zake. Lakini wa akmaluha, na ukamilifu wake ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ewe Mola wa haki teremsha rehma juu ya bwana wetu Muhammad, abidika, mja wako, wa rasulika, na ni mjumbe wako, annabiyi, naye ni mtume, al-ummiyi, asiyepata kuandika wala kusoma chenye kuandikwa, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa azwajihi, na wake zake, wa dhurriyatihi, na kizazi chake, wa dhurriyatihi, na kizazi chake. Fanya hivyo tunakuomba ya Rabbi, kama sallaita ala Ibrahima, kama ambavyo ulimteremshia rehma au uliziteremsha rehma juu ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalamu, wa ala ali Ibrahim, na juu ya jamaa zake Nabii Ibrahim. Wabarik ala Muhammadin, na tunakuomba umbarikie mtume wetu Muhammad, ama uteremshe baraka juu ya bwana wetu Muhammad, abedika, ambaye ni mja wako, wa rasulika, na ni mjumbe wako, annabii, tena ni mtume, al-ummiyi, asiyepata kuandika wala kusoma chenye kuandikwa, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa azwajihi, na wake zake, wa dhurriyatihi, na kizazi chake, kama barakta ala Ibrahim, twakuomba ulifanya hilo kama ambavyo umemtelemshia baraka ama kumzidishia baraka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalamu, Wa ala ali Ibrahim, na juu ya jamaa zake Nabii Ibrahim. Fil alamina, kwa viumbe vyako vyote. Innaka hamidun majid, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuriwa na ni mwenye kusifiwa. Manake ni mwingi wa kushukuriwa na ni mwingi wa kusifiwa. Baada ya hapo mwenye kitabu anatuambia thumma yad'u bima shaa min amri dini wa dunya, kisha mwenye kusali ataomba chochote atakacho. Thumma yad'u bima shaa, kisha ataomba chochote atakacho baada ya tashahud na baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yad'u bima shaa, ataomba chochote akitakacho, min amri dini, katika mambo ya dini yake, wa dunia, na mambo ya dunia. Lakini walmustahabu, lipendekezwalo au kipendekezwacho au dua inayopendekezwa, an yad'uwa, ni kuomba biduai rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kuomba kwa dua ile aliyoiomba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa nayo Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu ila akhirih. Ni dua maarufu hii, sawa sawa. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddimu wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Atasoma dua hiyo, ndio ipendekezwayo. Nadhani katika kitabu cha Mabadi ul-Fiqhiyya imeandikwa hii kwa urefu wake hivi, sawa sawa. Waman ajaza ani tashahhud, na yule ambaye ameshindwa kuisoma tashahhud, wasalati, na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameshindwa, tarjama bi ayi lughatin shaa, ataleta tarjama kwa lugha yoyote aliyoitaka, manake aliyoiweza. Tarjama ni kule kusema kwamba ataileta tashahudi katika lugha nyingine yoyote atakayoitaka yeye. Kiswahili tunasema atafasiri, sawa? Kwa sababu kwenye lugha ya Kiarabu ukisema ataleta tafsiri, yani vile ukiambiwa ni tafsiri ya Qur'ani ama ni tafsiri ya kitu kadhaa, manake ni neno lililofasiriwa au lililochanganuliwa kwa lugha ile ile ya neno lilokuja la asili. Kama mfano tafsiri ya Qur'ani ni zile tafsiri za Kiarabu zinazoifasiri Qur'ani, kwa maana ni Kiarabu kwa Kiarabu. Lakini ukitoa kwenye Kiarabu kuja katika lugha nyingine, na huwa haiitwi tafsiri, inaitwa tarjama. Sawa? Hata yule mfasiriji anaambiwa mtarjama. Kwa hiyo mwenye kitabu anatuambia ikiwa mwenye kusali ajaza ani tashahudi, ameshindwa kusoma tashahudi, wassalatu ala nabii, lakini pia ameshindwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarjama bi ayi lughatin shaa, ataleta tarjama kwa lugha yoyote aitakayo. Wayajibu ala al-akhrasi, lakini ni wajibu, inakuwa wajibu kwa yule aliyekuwa bubu, manake asiyeweza kutamka kuongea, ni wajibu kwa mtu huyo tahriku lisanihi, kuuchezesha ulimi wake, ama tuseme kuutikisa ulimi wake, wa shafataihi, na midomo yake, wala hatihi, na makaakaa yake, biqadri imkanihi, kwa kiasi cha kuweza kwake. Sawa, kwa kiasi ambacho atakachokuwa ameweza, basi atatikisa ulimi wake na midomo yake na makaakaa yake kuonesha kwamba anasoma tashahudi Al-akhir, ambayo ni wajibu katika sala. Tumeelewana uzuri? Hiyo ni nguzo ya 15. Tukirudi katika nguzo ya 14, aliposema atashahudu al-akhir, tashahudi ya mwisho. Tukumbuke kwamba tulisema tashahudi ya mwanzo katika sala ni sunna, kwa zile sala ambazo zina tashahudi mbili, yani sala ambayo ina rakaa zaidi ya mbili. Ukiswali mfano magharibi tuliotoka kuswali vipunde ni sala yenye rakaa tatu. Kwa ile rakaa ya kwanza haina tashahudi, lakini rakaa ya pili tulikaa tashahudul awwal. Ile tashahudi ya rakaa ya mwanzo ni sunna, sawa. Tashahudi ya mwisho katika swala ni nguzo, kwa sababu hauwezi kuimaliza swala ila ukae kwanza kile kikazi cha tashahudi. Wayakfi, na inatosha au inamtosha mwenye kusali an yakula, kusema attahiyatu lillah, maamkizi mema ni ya Mwenyezi Mungu, au maamkizi mema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Ukisoma katika baadhi ya vitabu, hata katika mabadi ulfiqhia, kama kumbukumbu yangu iko sawa sawa, hii tashahudi anakuandikia kwa urefu zaidi, attahiyatul mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi salamun alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpaka kuendelea. Sasa ikiwa utasema vile kwa urefu attahiyatul mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu ni mamoja tu, na huku kusema hii kwa ufupi wake, sawa sawa, zote ni tashahudi. Ile ni ndefu, hii ni fupi, kwa maana ile ni kwa ukamilifu wake, hii ni kwa uchache wake. Lakini maneno ya muhimu ni kuyapata tahiyatu lillah, salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamun alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Katika nguzo iliyopita alisema ukifika hapo ndio mwenye kusali atafanyaje? Atakinyanyua kidole chake cha shahada katika neno illa Allah. Sawa. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ewe mtume wa Allah, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumteremshia rehma na baraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Lakini pia hatukujisahau na sisi, tunamuomba Mwenyezi Mungu pia amani yake. Salamun ni moja katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana yake tunamwambia Allah, tunakuomba kwa haki ya jina hili la salamu ambalo linaashiria ni amani, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu amani juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu wema wenye kutenda mema. Sawa. As-salihina ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema wenye kutenda mema. Manake ni waja wa Allah ambao personality yao ni wema. Ukiwatazama, ukiwaona kwa macho yao, ukisikia sifa zao ni wema na uzuri ndio unaotajwa juu yao. Lakini hata ukiishi nao pia ama ukitangamana nao, utendaji wao pia ni wema. Hawakubakia kwenye sifa tu, bali hata maisha yao kwa ujumla ni wenye kuyatenda mema katika maisha yao. Ndio pale husisitiza mara kwa mara mwenye kusali ili awe amesali ni kule kuwa ile swala yenyewe ni tiba inayomtibia katika tabia zisizofaa ndani ya maisha yake. Kuna mambo hatakiwi kuwa nayo katika sala, Kuna mambo hatakiwi kuwa nayo ndani ya maisha yake. Alipofunga swala akaambiwa kula ni haramu, kuzungumza yasiyokuwa maneno ya swala ni haramu, kunywa ni haramu, na mengineyo mengi ambayo yaliharamishiwa kule. Nje ya swala yale anaambiwa ni halali, lakini kwa kuhalalishiwa yale yako mengine pia ambayo anaambiwa ni haramu. Sasa swala kazi yake ni kuja kumpa tiba mwenye kusali. Wewe unasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hapa ulipo unasema uongo. Vipi sifa ya uongo inafanana na wewe au inafanana na yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala? Swala inakwambia kwamba acha kuongopa. Swala inakwambia kwamba acha kuzini. Swala inakwambia kwamba acha kufanya hili na hili na hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Na wewe kila ukisali unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Unamwomba Mwenyezi Mungu akushushie amani wewe, tena kwa kujiambatisha na waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema, wenye kutenda mema. Basi na wewe pia unapaswa uwe mwema, tena mwenye kuyatenda mambo yaliyokuwa mema na mazuri. Tumefahamiana vyema? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu ndio ile shahada kwamba nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi kwamba au kuwa hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki au anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Shahada ni vile vile tusemavyo kwamba shahada sio kusema tu kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, aliyekuja katika Uislamu akaishia hapo ikawa ndio tayari. Haitoshi. Na tunasisitiza mara kwa mara kwa sababu sisi wenyewe pia ni mahodari wa kuzitamka shahada, ama ni wale ambao tumezaliwa ndani ya shahada, kwa maana ndani ya Uislamu, lakini hatuishi kwa mujibu wa shahada zinavyotutaka. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sawa? Manake moyo wangu hauna unachokijua ama hakuna ambacho moyo unakiri isipokuwa unathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye haki ya kuabudiwa katika ulimwengu, na ulimi wangu unathibitisha hilo. Mabwana wanasema innamal kalamu la fi fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Maneno yameumbiwa katika moyo wa mwanadamu, yani moyo wa mwanadamu ndio unaotengeneza maneno mengi sana, na ndio kiini ama kisima cha maneno ya mwanadamu. Lakini wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila, ulimi una kazi ya kuja kuthibitisha moyo wako unasemaje. Wenye macho wakikutazama wakati unasema, akituliza macho yake vizuri, kama ulikuwa unaogopa ukiondoka, atawaambia waliokuwa nao au waliokuwa naye, yule maneno yote aliyosema yale siyo yaliyokuwemo ndani ya kifua chake. Anil mar'i la tasal fi wajhihi shahidun anil khabar. Wenyewe wanasema mtu usimuulize kuhusiana na mambo yake, lakini ukimtazama uso wake tu anakupa habari kwamba huyu ni mkweli ama huyu ni muongo. Kwa nini amemjua ni mkweli ama ni muongo? Mbali na kumtazama, lakini mioyo ndio iliyosemezana. Manake yale anayoyasema moyo wangu pia umeyatazama ama umeyapokea, lakini kwa kuwa yanatoka kwenye moyo na kuja katika moyo mwingine, moyo unathibitisha kwamba haya ni maneno ya kutoka moyoni kweli, ama haya ni maneno ya kutoka mdomoni, moyo wake hauko hivyo. Sawa sawa. Kuna mazingira fulani wakati mwingine mtoto nyumbani anaweza akaja kafanya jambo la kimakosa, na yeye ana hakika wewe haujui, Kwa alipokuja na kupanga panga na maneno yake, wewe ukamtazama, mwisho akamwambia, sikiliza bwana, mimi najua wewe ndio ulofanya hili na hili na hili, ila hali hujui, lakini ukamwambia kama mimi nafahamu wewe ndio ulochukua zile pesa, nithibitishie kweli uongo. Usiposema kweli nitakukata mdomo wako. Mwisho wa siku mtoto anatishika na anasema kweli nimechukua mimi. Wakati ule wewe uko mdogo, ukifanywa hivi na wazee wako, ukiondoka pale unajiuliza amejuaje? Amejuaje? Amesema kabisa mimi ndo nimechukua, na kweli mimi ndo nilichukua. Lakini huyu huyu alipoondoka katika hatua ile za udogo, alipokuja kuwa mkubwa kwamba yeye leo ndiyo mzazi, naye pia akikaa na mwanaye kama kafanya makosa anamwambiaje? Na hakika wewe ndio ulofanya, niambie kweli. Lugha nyepesi tu, ushasema una hakika mimi ndio nilofanya, nikwambie kweli ya nini? Manake moyo unasemezana kwamba kwa mujibu wa maneno unayoyazungumza, hali iliyokuwepo katika moyo inakataa kwamba maneno haya yanatoka ndani ya moyo wako. Sawa sawa. Kwa hiyo ulimi unakuja kuthibitisha kilichokuwemo ndani ya moyo wa mtu. Na pale ukaambiwa kwamba ikiwa mtu akatuambia kile ambacho hakipo ndani ya moyo wake, huyo ni nani? Ni munafiki. Katuambia yeye ni Muislamu ila hali moyo wake hauko hivyo, huyo ni nani? Ni munafiki. Mefahamiana? Na ndio wenye hatari zaidi hao, kwa sababu tutakuwa tunapanga nao, tunazungumza nao tukijua kwamba tuko na watu sahihi, lakini mwisho wa siku kumbe ni waharibifu. Na system kama hizi ndio kazichukua watu wengi. Unaweza kukaa na askari leo ama mwalimu anazungumza na wewe jambo, anakusikiliza, akakutazama tu macho yako namna unavyozungumza, mwisho wa siku akakwambia kama unachokisema chote ni uongo, hebu niambie ukweli. Na wewe ni mtu mzima na yeye pia ni mtu mzima, lakini anakwambia ni uongo. Na kweli ukikaa unasema la, kweli ni uongo huu. Na kama utamkuta mwenye kusema uongo akauthibitisha kwa macho yake, mwenye ulimi wa kuthibitisha uongo huo ukathibitika na kukubaliwa na mtu mwingine, moja kati ya mawili, huyo aliyokubali uongo huo naye pia ana miondoko kama hiyo, sawa, ama atakukubalia kukupa gap, kukupa muda tu kwamba twende, iko siku nitakukamata, lakini najua kama unaniongopea. Kwa hiyo shahada ni moyo wako juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini shahada pia ni ulimi wako unaothibitisha kwamba kile ninachokisema kimo ndani ya moyo wangu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kweli na ndiyo hakika. Ni kipi hicho? Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake. Ukizungumzia kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio yale tuliyosema katika darsa iliyopita, mfumo wa maisha yako yote wewe ni ibada. Maisha yako yote ni ibada. Tosheka tu jambo dogo pale ulipoambiwa kwamba ukiingia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukanuia kukaa itikafu, umeingia ndani ya msikiti, iwe umesoma Qur'ani ama umejilaza tu ukalala, ama umekaa huzungumzi na yoyote, huna lolote unalofanya, kile kitendo cha kunuia kwamba a'takif lillahi ta'ala fi hadha almasjidi, ukaingia ndani, basi unapata thawabu za kukaa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukaa tu upate thawabu kweli, au kulala tu upate thawabu kweli? Kwa nini sio kwamba ukiingia ndani ya msikiti ukisoma Qur'ani wewe unapata thawabu za kukaa itikafu? Kwa nini sio hivyo? Lakini ukaambiwa ukiingia ndani ya msikiti ukanuia tu kwamba a'takif lillahi ta'ala fi hadha almasjid, nia yako hii, ukaingia ndani ya nyumba ya Allah baada ya kuwa uko tahara, ukaamua kama ni kulala kama ni kukaa, thawabu zinaingia kwa kuwa umekaa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ibada tayari. Kwa maneno hayo, maana yake wewe maisha yako yote ni ibada. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi Faja'alnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an maneno hayo. Mwanadamu hakuwa chochote kinachojulikana katika ulimwengu, lakini akamtengeneza hatua kwa hatua, kuanzia tone la manii lililochanganyikana imefika mpaka akamtia, akampa masikio, sawa, akampa na vitendea kazi vyote ambavyo atakaovitumia katika maisha ya kilimwengu, kisha akamtengenezea mifumo ya kujua uhalisia wa maisha yake unatakiwaje. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Amekupa njia, amekupa taaluma, amekupa uwezo wa kujua kwamba duniani ulipokuwepo hapa njia ni mbili tu, chague moja kati ya hizi mbili, upite kulia utokee peponi, ama upite kushoto utokee motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wake. Neno alotumia mwanzo, inna hadainahu, sawa, inna hadainahu, kisha tukamuongoa huyo mwanadamu asabila imma shakiran wa imma kafur. Inna hadainahu anamaanisha, au miongoni mwa tunayojifunza hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale maisha yenyewe alivyotuambia kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatosha kujua kwamba nikipita hapa ninatokea wapi, kwa sababu kila alichokutengenezea amekwambia wazi. Ndio pale ukaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alosema kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, akiwaambia maswali manne atakayoulizwa mwanadamu ambayo ndio atakayompa tiketi kwenda peponi, Mungu atujalie katika hao, ama kwenda motoni, Mungu atuhifadhi katika hao. Maswali Mtume ameyataja hapa hapa duniani kabla hujafa uyajue kwamba wewe utakapokufa ukienda katika mahshar, kabla ya kwenda katika peponi ama kwenda motoni, kutokana na yale ambayo umeyafanya duniani, utaulizwa umri wako umeutumiaje, ujana wako umeuchakaza wapi, elimu yako umeitumiaje. Utaulizwa mali ambayo ulimiliki katika ulimwengu uliipataje na umeitumiaje. Maswali manne haya, muda wa kuwa ushaambiwa kwamba haya ndiyo maswali utakayoulizwa, ina maana wewe kuna ugumu wa kujibu maswali haya ha? Tushatajiwa kwa maswali ndiyo hayo, kuna ugumu wa kuyajibu maswali haya? Hakuna ugumu, kwa sababu ushaambiwa kwamba ukija kule utaulizwa hili. Maanake ni kuandaa tu majibu, sawa. Tukienda kule makaburini kumzika aliyekufa, tunamlaza pale ndani ya mwanandani wake, pakafukiwa kaburi, mwisho akakaa mwenye kukaa na akasoma talqini, naye pia atasoma maswali yake atakayoyataja pale. Watakujia malaika wawili, watakuuliza nani Mola wako, nani kiongozi wako, kipi kitabu chako, nani hivi, nani hivi, na majibu ukatajiwa pale pia. Wakikuuliza sema hivi, sema hivi, jibu hivi, ndivyo sivyo? Lakini je, kutajiwa maswali haya na majibu haya tunavyofundishwa itatusaidia kuyapata majibu kweli? Itatusaidia? Kama ndio ukifika pale ushafaulu, kwa sababu maswali kule nishatajiwa tayari majibu yake. Hauwezi kufaulu. Kwa nini? Kwa sababu majibu sahihi ya mtihani huo yanatokana na namna gani uliishi hapa ulimwenguni. Yaani haya maisha yako haya ndiyo majibu unayotengeneza kwa ajili ya maswali hayo. Kule hautojibu kiujanja ujanja. Umefahamiana? Ndio maana ukisoma ndani ya Qur'an unaambiwa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulukum bima kanu yaksibun. Utafika wakati huu mdomo wako utapewa pigwa plasta, hauwezi kuongea tena. Panasomwa kitabu chako, panaulizwa kuhusu mikono yako, kuhusu miguu yako. Ni kuonesha kwamba chochote wewe ambacho utakijibu ama utakachotakiwa kukisema baada ya maswali hayo kinatokana na uhalisia ama mfumo wa maisha ambayo unayaishi katika ulimwengu. Unakulaje? Unazungumzaje na watu? Unalala vipi? Unaamkaje? Unatembeaje? Yaani kila unachokifanya wewe Na ndio maana Qur'ani ikasemaje, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Tuko pamoja? Kwa hiyo kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi manake ni mfumo wa maisha yako, ndio utakaosema kweli unakiri kwa moyo kwamba Allah ndo anayefaa kuabudiwa, na kweli unathibitisha kwa ulimi wako kwamba Allah ndio anayefaa kuabudiwa vile vile. Nguzo ya 15 akasema ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uchache wake akatuambia ni kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi, na ukamilifu wake akasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abedika. Katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah, wa rasulika, na ni mjumbe wako, tena annabii ambaye ni mtume, al-ummi, asiyepata kufanyaje kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Hizi ni sifa alizoishi nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mja wake iko wazi. Ar-rasul ametaja rasuli, kana mbele akataja an-nabii. Mitume Allah subhanahu wa ta'ala alileta katika daraja mbili. Kuna ambao walipewa kibali cha utume kwamba ni mitume, sawa, lakini mbali ya kupewa utume pia wakapewa kazi ya kufikisha dawa kwa viumbe wenzao ama viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mitume ilipewa utume wao wenyewe tu, lakini wala hawakupewa jukumu la kufikisha chochote kwa yoyote. Kwa hiyo wanasema kila aliyeitwa nabii, kila aliyeitwa rasul ni nabii, kwa sababu hauwezi kupewa kazi ya kufikisha ujumbe katika ulimwengu ila kwanza atapewa huwa nabii, kwamba yeye ni mtume. Lakini si kwamba kila nabii ni rasul. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hapa, ama tunamwambia kwa sifa zake zote kwamba warasulika, na ni mjumbe wako huyo ambaye ulimtuma mwenyewe kuja ulimwenguni kufanya kazi hiyo aliyoifanya, annabii ambaye ni mtume, wengine wakasema mwenye cheo, al-ummi, asiyepata kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha aliyoishi ulimwenguni hakupata kuonekana wakiandika kama hivi tunavyoandika. Unataka kuandika barua unaandika. Hakuwa mwandishi, hakupata kuandika, lakini pia hakupata kusoma kilichoandikwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua hekima zake, lakini katika yale yaliyopitikana miongoni mwa hikma tunazoamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta mtume wake katika sura hiyo ni kutokuja hali ya kutiliwa shaka kwa wale wanaofikishwa ujumbe, baadhi yao ambao wao ujumbe ukifikia wao wanapenda kuchanganua changanua, kuingia mpaka ndani kabisa akili, wasije wakasema kwamba mtume mwenyewe si alikuwa anaweza kuandika na anafanya modification tu mwenyewe bwana, si alikuwa anaweza kusoma tu, akaona hili linamkubalia linaendana na matakwa yake akaligeuza, au hili aliendana akalitoa katika kule kutoendana akaliweka katika namna ya kuendana kwake. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa, mbele akasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume alikuwa anazuia, alikuwa anatumia namna ya kusema, na kusema kwenyewe ndiko ambako Qur'ani inamthibitisha kwamba alikuwa hasemi kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, anachokisema ni ufunuo ama ni maagizo ya Mwenyezi Mungu anayompa mtume wake afikishe katika ulimwengu. Kwa hiyo tunaposema kwamba asiyepata kuandika wala kusoma kilichoandikwa, ina maana ni moja ya sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizoziweka Mwenyezi Mungu kwa namna aliyoitaka mwenyewe kwa hikma na busara alizokuwa nazo yeye. Sawa.
Sala ya Mtume ni hiyo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Hapa mbele akasema wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa azwajihi, na wake zake, wa dhurriyatihi, na kizazi chake. Hii ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe miongoni mwa mafundisho unatakiwa uyapate katika vitu kama hivi, angalia namna gani unatakiwa uwe kipaumbele cha faida ndani ya maisha ya familia yako na watu zako. Yaani wewe uwe faida, sawa? Hakikisha wewe ni faida, huwi hasara kwa watu wako wa karibu, hauwi hasara kwa familia yako, hauwi hasara kwa kizazi chako. Wakati mwingine kuna ule ubinadamu usiokuwa na faida. Kuna watu leo wamebahatika kupata kazi, bahati kubwa ikawapata kuaminiwa kwa kiasi kikubwa kule makazini mwao, kiasi kwamba kama wewe akikupeleka mahala kwa nafasi yake katika hiyo ofisi aliyokuwepo, akamwambia bosi wake, huyu ni ndugu yangu naye mpe ajira, hataulizwa chochote, bali utapewa ajira. Hakuna interview utakayofanyiwa wala hakuna discussion yote utakayofanywa zaidi ya kupewa mkataba upitie, ukiridhika nao tuingie mkataba, tusaini, uanze kazi. Lakini watu hawa kwa jamii tulizokuwa nazo leo, unawakuta wamekuwa ni faida kwa watu wa mbali kuliko watu wao wa karibu. Inawezekana wewe ni mmojawapo, kuna mdogo wako amesoma na amemaliza, ana vyeti vyake, lakini huna time ya kumtafutia kazi na uwezo unao. Lakini likija jambo la rafiki yako wa mbali huko, likija jambo la mtu wake rafiki yako wa mbali huko, utaacha hata mambo yako ya lazima na ya karibu kwa ajili ya kulishughulikia jambo lake. Wewe mbona ya watu wako ndani huyafanyi? Tanguliza watu wako. Waswahili wanasema ya Rabbi nafsi, kwanza nafsi yako. Ndio ukakuta wakati mwingine mtu na ndugu yake baba mmoja mama mmoja hawasemi au hawana ukaribu huo. Mtu na ndugu yake wa karibu kabisa katika familia, lakini ukiwaona mpaka uje kujua kama hawa ni ndugu, ipite miaka toke mtu akwambie ah, yule na yule wale ni ndugu wale. Kila ukitazama maisha yao ni level tofauti. Misamiati kama hii inapokuja inatufundisha namna gani tunatakiwa tuwe wema zaidi, kwanza kwa familia yetu. Lakini wako ambao leo ukiwaona hawana uwezo wa kuwafanyia mipango watu wa familia zao na kuwawezesha, si kwa maana kwamba hawataki wafanikiwe wenzao, na wala sio kwa maana ya kwamba hawako tayari kuwainua ndugu zao, bali yawezekana huko nyuma waliwahi kufanya hivyo, badala ya kutengenezewa uaminifu zaidi, ndio waliharibiwa mambo yao. Wako pia watu vile vile namna hiyo. Mtu anamchukua mdogo wake anamweka kwenye biashara, kaa hapa, we huna kazi, mimi ninapata kule, nimefungua mgahawa huu, kaa usimamie hapa, kinachopatikana ni chetu mimi na. Ukimsaidia mwanafamilia yako, hata baadhi ya majukumu ya kifamilia kwako yanafanyaje? Yanapungua. Kama wewe ilikuwa pakiwa na shughuli ya kifamilia, labda bajeti milioni 3, unaifanya kazi peke yako ni wewe, watu wote kazi zao ni kuuza maandazi, kwenda kuuza maji, miogo. Pakikaa kwenye mchango milioni 3, yule katoa 10,000, yule 5,000, naye anatoa bajeti kubwa kama sio wewe? Wewe ndio bajeti kubwa utatoa wewe. Lakini hawa hawa ukawatafutia vikazi vyao, nao likafikia jambo la kutengeneza bajeti, kama ni milioni 3, pengine ukatoa milioni 1 ama 500,000, zingine zikabebwa na wale ambao wewe umewasaidia na kuwashika mikono wakawa vile walivyokuwa leo. Kwa hiyo tujifunze kwamba wale ambao wanaweza kuwashika mikono wenzao wawashike kweli mikono, wawasaidie na wawaoneshe njia za mapito ya kufanikiwa, tena kwa kuwatanguliza watu zao wa karibu sana. Kuna watu hulaumiwa Kwamba fulani bwana, ukienda katika ofisi yake amejaza watu wa kwao tu, yeye amejaza familia yake tu, amejaza watu wa kabila lake tu. Unataka muweke nani sasa? Amejaza watu wake wa karibu, si ndio watakaomsaidia mwanzo? Na wewe una watu wako wa karibu wa kusaidia. Ukiwa wewe Muislamu, dili na Waislamu wenzio kwanza, wakikuangusha kamata mwingine atakayekuinua, utakaenda naye sawa. Ukiwa wewe mtu wa pwani, dili na watu wa pwani wako, wakikuangusha kwa sababu ya upwani wao mamwinyi, sawa, chukua mtu wa bara, dili naye. Lakini usianze kupiga hatua kuangalia nje kuna nani, kabla ya kutazama huyu uliyekuwa naye ndani unamsaidiaje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia fadhila za sadaka, alifadhilisha zaidi sadaka ya ndani. Kumpa mtu wa familia yako fadhila zake ni kubwa sana kuliko kumtafuta mtu barabarani kwa ukampya. Labda kama huyu ambaye wa ndani yako ukimpa haendi kutumia cha maana, aenda kuchezea. Nje kuna wahitaji, au mlango uko wazi, hilo halina shaka. Kwa hiyo tukisoma maneno kama haya tujifunze kwamba namna gani ambavyo tunatakiwa tuwe ni nguzo zenye kutegemeana baina yetu sisi na sisi kwa ajili ya faida yetu kwa pamoja na jamii zetu. Mbele akasema thumma yad'u bima shaa min amri dini wa dunya. Sawa? Kisha mwenye kusali ataomba atakacho katika mambo ya dini yake na dunia yake. Akapendekeza dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemayo, Allahumma ighfir li ma qaddamtu, e Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi ambayo nimeyatanguliza, wama akhartu, na yale ambayo nimeyachelewesha, ambayo nishafanya nisamehe, na yale ambayo nitakayoyafanya baadaye kwa kuteleza, sio kwa makusudi, kwa kuteleza, na kuomba msamaha pia, ya Rabbi unisamehe. Wama a'lantu wama asrartu, yale ambayo nimeyafanya kwa dhahiri na yale ambayo nimeyafanya kwa siri. Mwanadamu kwa mazingira yote anayokuwa nayo, kuna wakati unaweza ukamuona huku nje ni mwema sana, lakini akijifungia katika faragha yake hakuna fedhuli na bedui kama yeye. Ubinadamu na nafasi hiyo wakati mwingine. Vile tukisali tuseme maneno haya kumwomba Allah atusamehe. Wama asrartu wama a'lantu, anta almuqaddimu wa anta almuakhir, wewe ndio mwenye kuyatanguliza mambo na wewe ndio mwenye kuyachelewesha mambo. Maana vyovyote utakavyoniandikia mimi niko tayari kupokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ninachokuomba, faghfirli maghfiratan min indika warhamni, nisamehe msamaha kutoka kwako na unirahamu. Maana unipende, unishushie rehema zako, baraka zako, unitengenezee mambo yangu, ndio warhamni. Nisafishie njia ya mafanikio yangu, ndio warhamni. Sawa? Faghfirli maghfiratan min indika warhamni. Dua hizi tusiache kuziomba, kwa sababu kila wakati tunahitaji haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutengenezee katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee katika yale ambayo yana faida na tija katika maisha yetu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho akamalizia kwa kusema waman ajaza an at-tashahhud was-salati ala an-nabii tarjama bihi lughatan shaa, yule ambaye ameshindwa kuisoma tashahudi na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na ailete kwa tarjama kwa lugha yoyote aliyoitaka. Lakini bubu pia anatakiwa atikise ulimi wake, midomo yake na makaka yake. Swala ya Mtume katika swala na katika kila mambo yako ina umuhimu mkubwa sana katika kuyatengeneza maisha yako. Ndio maana mara nyingi huwa tunasema katika maisha yako umekwama, mambo mazuri yamekaa ovyo, yamenyoka, yamefanyaje, usiache wewe kwa siku kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache, isikupite siku wewe umekosa, basi jitahidi upate walau mara 1444, 1440, sawa? Isikupite hiyo, walau 1440 kwa siku. Jitahidi, zigawanye. Kama utafanya asubuhi 500, mchana 500, jioni 440, Vyovyote utakavyoweza wewe kufanya fanya, lakini kwa siku jitahidi usikose kumsalia Mtume walau mara 1440. Kwa nini tunasema hivyo? Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni ukthiru salata alayka, mimi nakusalia sana Mtume wewe, ewe Mtume wa Allah, nakusalia sana. Hebu naomba leo nijalie idadi ambayo ikiwa nitakusalia kwa idadi hiyo itakuwa ndiyo sawa sawa. Nikusalie mara ngapi? Nikusalie robo? Manake nikusalie robo ya siku zangu au robo ya umri wangu? Mtume akasema ni sawa, lakini ukizidisha itakuwa ni kheri zaidi. Akamuuliza nikusalie nusu? Akamwambia ni sawa, lakini ukizidisha ni kheri zaidi. Alikwenda mpaka mwisho akamwambia basi nitakusalia maisha yangu yote. Sawa? Nitakusalia maisha yangu yote. Alitaja kwanza robo, akaja katika thuluthi, akaja katika nusu, akamwambia basi nitakusalia maisha yangu yote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi maisha yangu atakuwa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Maisha yangu yote mimi nitakuwa nakutaja wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa utafanikisha hivyo utaondoshewa matatizo yako yote katika moyo wako, utaondoshewa madeni yako, maana yake utatengenezewa maisha yako, ndio jumla yake yote. Tumsalie Mtume Muhammad. Ukisema 1440 tumeipataje? 1440 wewe rudi katika sekunde tu, katika dakika. Siku yako ina masaa 20 na ngapi? Masaa 24, si ndio? Ndio inakamilisha siku moja, sawa sawa. Lisali moja na dakika ngapi? Dakika 60. Calculator unayo hapo. Piga 60 mara 24. Utapata ngapi? Si mnazo calculator hapo? Ngapi utapata? 60 mara 24. Eh? Simu si mnazo? 60 mara 24 unapata ngapi? 1000? 1000? 1440. Sawa sawa? Babu umepata hivyo? 1440. Kwa hiyo ukipiga hiyo 1440, maana yake wewe ni kila dakika umemsalia nani? Umemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maisha yako yote hayo. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanamsalia sana Mtume ndani ya maisha yao kwa ajili ya kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutengenezewa maisha yao. Kwa leo tuishie hapo, tupate adhana. Baada ya adhana inshallah, kama kuna sali basi tujitazame inshallah. Padhiniwe. Hakikisha wewe katika siku yako jua linachomoza mpaka linazama unamswalia Mtume mara hizo 1440 ambayo ni sawasawa na dakika zinazobeba masaa 24 ya siku yako. Ukipata idadi hiyo katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake wewe kila siku kila dakika umemtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala usipate tabu kutafuta sigha ndefu. Ile Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Maneno haya wewe yanakuchukua masaa mangapi kuyataja mara hiyo? Kuna siku nilisema, hata juzi Ijumaa tulisema, leo tupo katika ulimwengu ambao imekuwa ni fashion kubwa. Miongoni mwa fashion za ujana ni kuweka tasbihi wapi? Shingoni. Sawa? Hakuna tatizo juu ya kuweka tasbihi shingoni mwako, lakini inakusaidia nini? Yaani unaiweka shingoni ili ikusaidie kukukumbusha kuwa na tasbihi kila wakati ndani ya mdomo wako na moyo wako, ama unaiweka kama urembo tu kidani? Vaa tasbihi yako, ifike wakati ile tasbihi inahama kutoka shingoni na kuja wapi?
Mkononi unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekaa ofisini kwako, wewe chukua tasbihi yako, mtaje Mtume Muhammad. Unatoka nyumbani kwako unarudi, unakuja mjini, umekaa kwenye daladala, chukua tasbihi yako, mtaje Mtume Muhammad. Itumie tasbihi kwa njia hiyo. Usitumie kama urembo tu kwamba wewe ukiamka na unazo ndani umezitungika ziko 10, 12 kwa rangi tofauti tofauti. Leo ninavaa t-shirt rangi gani? Unachukua inayo match nayo ndio ukavalisha pale ukavaa pale shingoni. Haitoshi. Na wala sio maana yake hiyo. Waangalie auliya usalihin, waangalie wanawachuoni. Alikuwa unamkuta mwanawachuoni Darwesh amevaa tasbihi ya tunda 1000, manake zile akifika wakati anazitumia zote kumtaja Allah. Kama ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kama ni kumtaja Mtume Muhammad anaitumia Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli. Kama ni istighfari anaitumia astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Lakini leo tuna matasbihi mashingoni, tukija kusali pia baada ya sala ndio sisi tunasema kwamba ni bid'a kukaa chini kusoma soma dua baada ya sala. Baada ya sala timu umetoka shingoni na tasbihi hivi, kumbe umevaa tasbihi wewe kama urembo. Nikasema na ninasema tena, kama unavaa tasbihi shingoni hali ya kuwa ni urembo, nikukumbushe kwamba anayevaa urembo wa kidani shingoni ni dada na mama, yani ni mwanamke. Kuna vipambo ni vyao wao, sisi sio vya kwetu. Tumefahamiana? Kwa hiyo sisi tuvae tasbihi kwa njia kwamba zitukumbushe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na utaratibu huo, nyinyi wafanya biashara mko wengi humu ndani, unafungua ofisi yako asubuhi, wewe umetoka nyumbani kwako, taja, yaani jiwekee utaratibu. Nikitoka nyumbani kwangu mimi nataja mara 300, sawa. Nikija ofisini kwangu wakati ule kama ni kufanya fanya usafi kuweka mazingira sawa kwa ajili ya biashara, nataja mara 500 au 300 nyingine napiga 300 na 300 na kwa gani? Inakuwa 600. Fanya fanya biashara zako, ukitoka kuja adhuhuri wewe piga 100 njiani ukiona kuja. 100 ngapi hiyo? 700. Piga 100 wakati unarudi baada ya swala. 100 ngapi hiyo? 800. Piga 100 wakati unakuja alasiri, 900. Piga 100 wakati unaondoka baada ya alasiri, 1000. Si ndio? 440 zipige baada ya magharibi kwenda Isha, hapa katikati piga hizo. Alafu uone maajabu gani atakuja ndani ya maisha yako. Watakwambia kila siku wewe ni mchawi, unavuta wateja, sio na kitu gani, chuma ulete, makadhalika, makorokoro tele. Lakini kumbe una nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jitahidi wewe upate hizo idadi 1440 ambayo ni sawa sawa na dakika zinazobeba masaa 24, yani siku nzima. Ukipata idadi hiyo wewe, wallahi thumma wallahi, ukimswalia kweli Mtume mara idadi hiyo 1440 kila siku, narudia tena, ukimswalia kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utulivu na kwa moyo msafi mara 1440 kila siku yaumiyan, zikakupita siku 7 hakuna maajabu ndani ya maisha yako, wewe nafasi ya Mtume haipo ndani ya moyo wako. Utengeneze moyo wako kwanza, na utakaopata bahati pengine usiku wao mmoja tu au siku yake moja tu, akizipiga hizo majibu yametoka. Mwingine akipiga siku 3 majibu yametoka. Inategemea wewe una ukaribu gani na nani? Na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Inategemea una ukaribu gani na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau annakum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Mwenyezi Mungu anasema neno yake haya, walau annahum idh zalamu anfusahum, lau hao waja wa Mola anamwambia Mtume, waambie watu wako hao, lau kama pale ambapo wamezidhulumu nafsi zao, jauka, wakakujia wewe Mtume Muhammad. Sawa, mbona mumsali Mtume? Jauka, wakakuja wewe Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfirullaha, ujio wao kwako wewe ni njia tu, lakini nini kimewaleta?
Fastaghfirullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Na kwa huruma uliokuwa nayo wewe Mtume Muhammad, kwa kuwa hao ni wafuasi wako wamekuja mbele yako wanamtaka msamaha Mola wao, hautowaacha peke yao, na unajua madhaifu waliokuwa nayo, na wewe pia utawaombea nini? Msamaha. Wastaghfara lahum rasul lawajadu llaha tawwaban rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu yuko tayari tena ni mwingi wa kuwasamehe, rahima, na ni mwenye mapenzi zaidi kwao, mwenye huruma zaidi kwao. Unataka nini kama sio msamaha wa Mungu na mapenzi ya Mungu katika maisha yako? Ukiambiwa msamaha wa Mungu ndio yale makosa yako yote kufutwa, brush kuondoshwa. Ukiambiwa mapenzi ya Mungu ndio hiyo riziki unayoitaka. Siku moja mtu mmoja aliniuliza, hivi nina shida zangu, naambiwa kwamba ikifika katika sala kwenye sijida pale niombe nitakavyoomba, nisiache kumwambia Mungu mambo yangu pia pale. Mimi nina shida nyumba, nina shida biashara, nina shida na hili, nina shida na hili. Kaorodhesha mambo yake aliyokuwa nayo karatasi nzima. Sasa hebu nishauri imamu, haya kama ndio nikisema kwamba nikifa kwenye sijida niyaseme haya, hiyo sijida sitakuwa ndefu kuliko hata kiamu chenyewe basi, na siwezi kuhifadhi yote haya, maana itabidi nisujudu niangalie pembeni kidogo hivi huko nachungulia chungulia. Hebu nisaidie, nifanyeje ili haya yote nimwambie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatufundisha dua, ndio ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ukisoma dua hii, kila ulichokuwa nacho wewe umekusanya humu. Rabbana atina fid dunya hasana, yeye Bwana yetu mlezi, tupe sisi katika dunia mema yaliyokuwa mazuri. Gari nzuri haipo katika mambo mazuri ya dunia, nyumba haimo, mke hayumo, biashara hazimo. Arba'u minas saada, Mtume anasema mambo manne ni katika mambo mema duniani, ukiyapatayo maisha yako yamenyooka. Alitaja mtu, alitaja mke ndani yake, kataja kipando, kataja nyumba, maisha hayo. Kwa hiyo ukimwambia tu Mwenyezi Mungu rabbana atina fid dunya hasana, umeyataja hayo na mengine yote uliyosahau umeyataja hapa. Wa fil akhirati hasana, sio hapa tuna akhira. Kuna watu mnaomba duniani mnasahau akhira. Mungu nifungulie biashara zangu, lakini mwambie Mungu nifungulie kupitia biashara utakaozifungua iwe ni sababu ya kwenda peponi. Mnasahau kusema hayo. Na mkifungulia biashara hamuonekani humu. Biashara zikiwa ngumu unakuja hapa tunaswali wote. Biashara zikiwa nzuri unaswali nyumbani kwako. Ah, si ndio ukweli? Au hatujuani? Mambo yakiharibika unakuja mbio mbio hapa. Adhana ya saa 6 Ijumaa kamili, wewe saa 5 ushaingia na unamsaidia mhudumu na wewe kufagia msikiti. Eti watu pate thawabu thawabu bwana, kumbe mambo yamekunyoosha huko. Na ukija hapa hata ukiambiwa baada ya saa tutasoma Ikhlas 1000 uko tayari na wewe kwa Qul Allahu ahad Allahu samad, una ucha Mungu wa hali ya juu, kichwa kimetulia, mambo yamekaa vibaya huko. Ukifanikiwa tu, zulia la pale bwana lina vumbi, unaswali nyumbani kwako. Ah, pale bwana shida ya maji pale bwana na chumvi sana. Sasa wewe si ndio pesa unayo, njoo ubadilishe maji ya chumvi yawe maji matamu. Pesa ushapata, mazulia na vumbi, njoo ubadilishe zulia, toa hii weka nyingine kwa nzuri. Lakini huji tena kwa sababu mambo yashafanyaje? Yashanyoka. Yakiharibika tena ndio utakuja tutakuona. Na tukikuuliza vipi bwana, mbona ulikuwa huonekani bwana? Mambo bwana, pilika bwana, bize bize ndugu yangu bwana. Ndio maana unaona hatuonekani onekani, lakini tupo. Yameharibika tena ndio maana unakuja tena. Kwa hiyo mkiomba dunia yenu pia muombe na nini? Na akhera yenu, kwa sababu kwa Mungu mtaulizwa mlipataje, mlitumiaje. Kwa hiyo mkiomba Mungu tufungulie biashara zetu, msisahau kumwambia Mungu tufungulie matumizi bora ya kile tutakachokipata katika biashara zetu, tuingie katika pepo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.